Hii ramani anayochora ramani aina gani? Hakunaga ramani ya kivita hivi. Huyu sio mwanajeshi au anatupoteza kutuaminisha kwamba yeye sio mwanajeshi?
Sasa endeleeni kunisikiliza. Mimi mtaniacha pale nalinda vyakula. Nyie mtasogea eneo la vita. Mtaanza kupigana na maadui. Maadui wazunguluka kila kona. Watu watakaokufa kwa bahati mbaya mtakuwa mnawaleta pale nilipo. Kwa hiyo yaani mkiwaleta pale mnawalaza pale watulize vielele. Alafu ujue hii kazi ni kelele. Hebu imagine unaenda sehemu ambayo unajua Israeli anakaa pale. Israeli mara nyingi kwa vitani. Yaani pale hampigani nyie. Pale mpo sokoni. Israeli asubiri vitu vyake.
Hiyo ndio ramani.
Sasa mbona mnaniingilia? Si mnataka kutumia ramani, subiri niwacholee ramani ili mkafe kama kuku.
Kwani wewe umekubaliana naye vipi? Yaani nimekubaliana naye hivi, mpango wetu aufanye yeye kwa sababu sisi hapa tutamsaidia kumtoa. Kwa akili yako yule ataweza? Si unaona kabisa wewe ni chizi chizi fresh kabisa, akili hana hata moja. Sasa tutafanyaje? Hakuna jinsi, kwa sababu yule mimi anijua mwanzo mwisho. Alishaniona pale kwake, kwa sababu mimi hapa nafanya kazi moja na mke wake, tuko hospitali moja. Basi hapa tumuue, kwa sababu akikamatwa atatutaja mpaka sisi. Yule hana akili hata moja. Tumuue hapa, hata sijui imekaaje. Niachie mimi, nitajua cha kufanya. Mbinu zipo nyingi sana, muda wazidi kwenda, lazima tufanye kitu.
Sasa shemeji, ndo nimekuja hapa nikuletee hela. Alafu niti nakuita shemeji wakati ushaniambia nikuletea hela, nikuite mpenzi wako, eti nikuite mpenzi wangu.
Oh, ndo umeleta pesa eh. Nyie ndo wanaume sasa, soki na yombo hawana mbele wala nyuma. Haya, umeleta shilingi ngapi?
Ah, nibahatia kupata kidogo. Nimeleta 30,000 ndo niloipata, nyingine nitakuletea kidogo kidogo hata kesho.
Sasa mbona kidogo kidogo wewe naye umesikia penzi langu bila vikoba? Mapenzi hayaendi hivyo, wewe hata ubebeki. Yaani wenzako waga wanachangamka, wewe umepooza kaa mbili iliyoandikwa na mtoto wa chekechea.
Usinifokee sasa, mi mwenzio kwenye mapenzi mgeni ndo nimeanza. Na wewe naye mimi nitaka unifundishe unipe tekniki za kikomando kwenye mapenzi. Alafu nikwambie kitu, ukipata mtu anayekufundisha mapenzi vizuri bila uchoyo kama wewe, kazi sana.
Ukweli za mwama, mbona kani imepatikana? Kaka samahani, nimeelekezwa hapa, nimeambiwa kuna nafasi za kazi, ndo nimekuja kuulizia.
Una uzoefu na kazi gani?
Ni yoyote.
Hakunaga digrii ya kazi yoyote. We niambie una PhD ya kazi gani au una masters ya kazi gani?
Hapa na kaka, mimi sijasoma, ila nilikuwa naomba kazi hata kama ya kufagia ofisi.
Ah, yani ufagie ofisi yangu huna hata diploma? Hapana, mimi ofisi yangu inachukua watu professional. Nafasi ya usafi nilituma kwenye mtandao wa kijamii, wakawa na apply watu wa nje wenye vigezo. Ndo niliona kuna mmoja ka apply yuko Mexico. Kwa hiyo nahisi yule ndo nitume kesho jeti kamfate. Sasa wewe una diploma wala shahada, cha msingi ukae nyumbani uzae.
Kaka yangu nisaidie, mimi maisha yangu magumu sana kama unavyoona. Mimi hata ukinipa mshahara 150,000 hiyo ni kubwa sana kwangu kwa mwezi. Nitajitahidi kufanya kazi.
Ah, sho, yani hapo ndipo ulipoharibu. Yani unafanya kazi kwa 150,000. He? Yani kwa mwezi. Pesa ya toothpick ambazo mimi nimenunua Dubai. Yani nikajua utasema hata milioni 5 kwa wiki. Yani 150,000. Sema nisikunyime kazi, uenda ukawa nikunyime kazi, ukaenda ukawa mchawi, wata tena kusumbua watu, ukachosha dunia. Sasa hapa ninakupa kazi gani? Okay, sawa, nimepata kazi, nitakupa. Kazi yako wewe itakuwa ni kuelezea watu ofisini kwangu ni wapi. Yaani kazi yako ni kusema tu karibu, bosi yupo kule, utakuwa umesimama tu mlangoni au umekaa kwenye kiti. Na utakula milioni 10 kwa siku 5. Chakula kinatoka KFC ya Qatar. Hapa ni kula na kusaza na kufanya kazi. Kazi yako wewe ni kuongea.
Haya sasa naomba hiyo pesa.
Busu langu.
Asa wewe naye vipi? Mbona ujiongezi? Yaani busu umetoa hela nusu, wewe unaona ipo sawa hiyo?
He, alafu kweli bwana, yaani busu kwa 30,000 ni ndogo sana. Acha nitafute eti matoto.
He, kwa ndo ishakuwa watoto.
Sasa ndo hao hao wayombo. Mimi nimechukua mama, nimechukua mama yao na familia nzima. Da, yaani sasa hivi sipo single. Kwenye mapenzi, sasa hivi sikondi.
Sawa, katafuta iliyobaki.
Sawa, ndo naendeleza busu langu. Alafu kuwa makini usipende ukoa koa utaumia koo.
Yaani nzui kikohozi mi Mungu. Ah, nenda bana, tumemalizana.
Alafu nilisahau kuwapa mbinu mpya. Hii ni mbinu mpya ya kivita. Yatakiwa mtafute wanajeshi mabubu.
Yaani unajua kuna kukamatwa bahati mbaya, wale hawasemagi. Yaani unapigwa kimya kimya. Sasa ramani ndo hiyo, ila tungepata mademu kama siku mbili kabla ya vita au ile siku ya vita usiku, ingekuwa unyama sana, maana nitaoza kizazi. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.